Za ndani jambo ambalo lilikuwa linamuumiza sana kichwa Zuchu kwa kipindi cha muda mrefu, na of course kuweza kumpa stress ya hali ya juu sana, kuweza kujikuta muda mwingi anawaza kama ataweza kufikia ndoto zake kubwa hizo ambazo alikuwa nazo kwa kipindi cha muda mrefu, akiwa anahitaji ndoto yake ya kwanza kupata watoto na kujenga familia na Diamond Platnumz, lakini ndoto yake ya pili kuweza kuhakikisha kwamba mwisho wa siku bwana anaweza kuolewa na Diamond Platnumz na akawa mke halali kabisa wa kwanza wa Diamond Platnumz. Hii ni ndoto kubwa ambayo ilikuwa inamuumiza kichwa kwa kipindi cha muda mrefu na kumpa stress ya hali ya juu sana, na akihitaji kuweza kuhakikisha kwamba anafikia ndoto hizi kubwa ambazo yeye alikuwa anaziota kwa kipindi cha muda mrefu. Na hii yote ni kutokana na kwamba amekuwa akipitia changamoto kubwa sana, na hii changamoto akionekana kwamba dhahiri shaili ambaye alikuwa anasababisha mchongo huu bwana usiweze kukamilika, basi alikuwa ni mamake na Diamond Platnumz, ambaye of course yeye alikuwa na muono wake binafsi akiamini kwamba mtu sahihi kabisa ambaye of course akipata chance ya kuweza kuolewa na Diamond Platnumz ataweza kufit ni Tanasha Donna ambaye of course ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, na of course kwa kipindi ambacho aliweza kukaa katika mahusiano yake mapenzi aliweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Junior, ambaye mpaka hii leo amekuwa ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz na ameendelea kummotivate Diamond Platnumz kuweza kuhakikisha anafikia ndoto zake kubwa sana za kuendelea kupiga deals mbalimbali na kuokota maokoto na kuweza kutekea familia yake kubwa ambayo yuko nayo kwa hivi sasa. So kuliko kuwa na mpenzi ambaye ni Zuchu, wakati Zuchu anamtafsiri kama ni mtu ambaye of course amekuja kwenye maisha ya Diamond Platnumz kwa lengo tu la kuweza kuokota mali, lakini pia kuweza kupata fame na vitu kama hivyo, na mwisho siku ataweza kusepa na kuweza kumwacha Diamond Platnumz. So kwa kuwa mamake bwana amekuwa akitengeneza mazingira ya kumprotect mwanae, ndipo ambapo ugomvi huu ulikuwa unaonekana mara kadha kadha, na of course tulikuwa nasikia kwa roho zao zinatokea mara kadha wa kadha na sintofahamu zilikuwa ni nyingi sana. Lakini hii leo bwana of course Zuchu bwana baada ya kuendelea kuchunguza swala hili kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu mara kadha kadha amekuwa akimchana Diamond Platnumz even though on the stage akimdai kwamba ni lini ambapo ataweza kumtimizia ndoto yake kubwa hii ambayo yuko nayo kwa kuweza kuhakikisha kwamba anamuoa, lakini pia anampatia watoto na vitu kama hivyo. Lakini pia tukaja kuona performance ya mwisho hapa Diamond Platnumz on the stage alimuuliza Zuchu kwamba atamzalia watoto wangapi na vitu kama hivyo. So maneno kama hayo of course alikuwa anampatia Zuchu nguvu ya kuweza kuona kwamba ndoto yake ipo katika sehemu sahihi na ipo katika mstari ambao umeweza kunyooka, kwamba muda wote bwana inaweza ikatimia. Na of course za ndani ikaweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba 2025 Diamond Platnumz anakwenda kumuoa Zuchu na kuweza kukamilisha ndoto hii kubwa ambayo alikuwa nayo, na hii ni kutokana na kwamba bondi yao imeweza kuiva katika level ya hali juu, na Diamond Platnumz katika uchunguzi wake wote ambao ameweza kufanya amegundua kwamba Zuchu ni mwanamke sahihi sana kwake kutokana na moyo ambaye yuko nao, moyo fulani wa kuweza kujitoa, kuweza kuthamini wengine, kuweza kutengeneza mazingira kwamba kitu ambacho hayuko nacho basi anaweza akashare na mtu mwingine ambaye hayuko nacho hicho kitu, yeye akiwa na uwezo nacho kuweza kukifikia. So hiyo yote bwana ni scenario mbalimbali ambazo huwa anazitengeneza kuweza kuhakikisha kwamba anafikia ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo na kuweza kutengeneza mazingira ambayo of course anaweza akasababisha basi wakaweza kufikia katika level ambazo ni za hali juu sana kila siku. So haya ni mambo ambayo of course yamekuwa yakionekana dhahiri shairi yanaleta impact ambayo ni positive sana kwa upande wao kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Japokuwa mamake na Diamond Platnumz bwana alionekana kwamba anatengeneza uzio fulani hivi wa Zuchu kutokutimiza hii ndoto yake, na Zuchu baada ya kuweza kugundua hili swala ndipo ambapo imeweza kuchafuka kweli kweli na kuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ameshindwa kuweza kujizuia na kuweza kujikuta kutumia mtandao wake wa Snapchat bwana na kuweza kumchana sana mamake Diamond Platnumz kwa kuweza kudai kwamba yeye ndiye ambaye amekuwa akitengeneza uzio wa kuweza kumzuia mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz kuweza kumtimizia yeye ndoto zake kubwa. Alafu pia anabidi ajue kwamba hizi ni century zingine zaidi ambayo of course mtoto ambaye of course japokuwa ni mtoto wake na Always mtoto hakui kwa mama yake, lakini Diamond Platnumz ni mkubwa hivi sasa akiwa na miaka 35, so ni mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi yake na kujisimamia ye mwenyewe kwa namna moja nyingine, so hataki kuweza kuingilia katika maamuzi yake ambayo anakuwa ameyafanya pindi ambapo anakuwa anaamua kitu fulani anahitaji kuweza kukikamilisha. So ni swala ambalo of course Zuchu alikuwa anamuumiza kwa kipindi cha muda mrefu, lakini still ameendelea kupambania ndoto yake ili iweze kutimia kwa namna moja ama nyingine mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe.
Our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya na makengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa, na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imezidi kupigwa na butwaa na kuzidi kushangazwa na mambo ambayo yamezidi kuendelea haswa kwenye industry kiujumla, na haswa ambayo yanakuwa na wahusu hawa celebrity ambao of course wamekuwa wakiendelea kusumbua siku hadi siku na kuendelea kufanya vitu vingi sana vizidi kuonekana vinazidi kwenda viral sana katika industry. So Zuchu kupitia mtandao wake wa Snapchat ameamua kuweza kufunguka namna ambavyo alikuwa anapitia wakati mgumu sana baada ya mamake na Diamond Platnumz kuwa anaweka uzio wa yeye kutokutimiza ndoto zake hizi ambazo alikuwa anaziota kwa kipindi cha muda mrefu, akiamini kwamba yeye moyo wake bwana upo kwa Diamond Platnumz, akimpenda kabisa na sio akipenda mali zake, kwa sababu anaamini kwamba Diamond Platnumz naye alikuwepo ni msanii kama yeye, alikuwa ni mdogo kipindi hicho miaka 2009 alipoanza mziki wake mpaka hivi sasa amekuwa ni msanii mkubwa. Basi ni kila kitu kinawezekana, ni kuweka hadi tu na kuweza kuhakikisha unafanya kazi katika usmart ambao unakuwa ni mkubwa wa hali ya juu sana, ili mwisho siku ujikute bwana unaweza kuishi na kutengeneza maokoto mengi sana kupitia industry music, lakini at the end of the day bwana na kuweza kukamilisha ndoto zako kubwa ambazo unakuwa nazo zile ambazo ulikuwa unaziota kwa kipindi cha muda mrefu. So hizo ni plan ambazo Zuchu zimekuwa zikimsumbua sana kwenye kichwa chake, na akiamini kwamba kwa hivi sasa zinakwenda kutimia kwa sababu za ndani Diamond Platnumz ameweza kumhakikishia 2025 atakwenda kumuoa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakwenda kuupload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better.